Nashukuru ndugu waandishi wa habari, mmekuja usiku huu, usiku wa manane, mmekuja airport kwa ajili ya kunisindikiza, na kiuhalisia nimefurahishwa na ujio wenu. Turkish Airline business class, kwa sababu Silent Ocean hawataki utani, na lengo ni moja tu. Lengo tunaenda Uturuki kwa ajili ya kwenda kuambia Watanzania kwamba Silent Ocean this time around inasafirisha mpaka kwa ndege mizigo yote kutoka Uturuki kuja Tanzania. Ndege inatumika pia. Kwa hiyo utachagua wewe unataka meli au unataka ndege, wewe ndio utakayechagua. Silent Ocean ni kampuni ambayo kwa ujumla imejiwekea nguvu kubwa sana kwenye kutoa huduma zaidi. Ndio ya gari bado iko pale, hali ya new model iko pale Silent Ocean. Kwa hiyo maisha ni mazuri. Acha mimi nikaenjoy. Wamesema niende pale nikae siku 7, nitakaa siku 7 Uturuki, alafu nitakwenda Dubai nitakaa siku 2 and then nitarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine. Nikiwa Dubai nitakutana na Diamond Platnumz Lukuga. Kwa mara ya kwanza nitakuwa nimesafiri naye international. Sijawahi kusafiri na Diamond International, lakini kwa mara ya kwanza tutaenda Dubai, tutakutana naye pale Dubai. Diamond ana show Dubai. Umeelewa vizuri? Willy Paul ana show wapi?
Utatumbuiza?
Eh?
Utatumbuiza?
Diamond atumbuize nisitumbuize na mimi. Pija kama unatembelea mgongo wa Lukuga. Eh? Yeah.
Mara mwisho ulikuwa na kichwa mviringo, alafu mlikuwa mnavua shati mnapakia mizigo, sasa hivi utakuwa peke yako.
Yeah. Sasa hivi tangu ameanza kuvua shati tangu nimekuwa CEO wa 7 Media sijawahi kuvua shati, never.
Umejipangeje?
Mimi nina hela naweza kuvua shati. Kuna watu watavua mashati kule na yeye anatakiwa avue shati mpaka apate hela. That is, mwambieni kichwa mviringo avue shati mpaka apate hela. So for me I'm going there kwa ajili ya Silent Ocean, naenda Uturuki na Mungu awajalie. Kuna mtu ana swali?
No, Baba Levo, umetaja issue ya Willy Paul na tulienda Nairobi tukasema tuna show.
Nani ambaye pia ni
Sasa umesema Willy Paul anafanya show wapi?
Sijamtaja Willy Paul. Ah, okay, sawa. Anafanya wapi kwani unapojua wewe? Niambie.
Sasa kwa nini sasa?
Yameshaisha ya Willy Paul.
Sawa.
Neno limeniteleza tu.
nani ambaye pia ni official ambassador, kwa maana balozi wa kampuni ya Silent Ocean? Maana tumeona mara nyingi wakati ukianza wewe anafuatia Mwijaku.
Mimi ndo balozi wa Silent Ocean, wengine wote ni unajua kwa Kiha ukisikia mtu anaitwa Hanangwa au Kirandage. Unajua maana ya Kirandage? Kirandage ni mtu kitatange, ni mtu yuko anahangaika huku na huku, hana pa kushika. Ndo hao wengine, lakini mimi ndo senior ambassador wa Silent Ocean Tanzania, na mimi ndo nalipwa hela nyingi kuliko ambassador mwingine yoyote, na mimi ndo nimepewa fursa ya kusafiri nchi nyingi kuliko ambassador mwingine yoyote. Natoka Uturuki, nikimaliza hapo ninakwenda moja kwa moja USA, Marekani. Wakati huo, wakati naenda Marekani napitia Japan kwa ajili ya Jema Auto. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yes, nikiwa Uturuki ninaenda kuchukua mabegi pia ambayo lilipotea, ambalo watu wengi waliongea maneno mengi, na hilo begi vitu vitakapopatikana ndio vinaenda sasa kumpeleka jela mtu anaitwa Wakazi.
Ah.
Ya, kwa sababu alisema nimeiba, alisema nimefanyaje. Sasa dokumenti zote watakavyonikabidhi nitazibeba. Wao wataonesha kama ndani kuna vitu gani na vitu gani.
Umeshamshtaki tayari.
Tayari Jumatatu nadhani kesi inaenda kupelekwa sasa mahakamani. Kwa ya
Umechukulia serious eh?
Lakini Wakazi hayupo Tanzania.
wala ina shida. Sisi tunapeleka kesi mahakamani, ujumbe ameupata. Tumempa siku 7, tulimpa siku 7 kwa ajili ya kujibu tuhuma. Kama hajijibu chochote, tafsiri yake ni kwamba anataka jambo hili liende mahakamani. Wanasheria wako tayari, washalipwa hela na kila kitu kwa ajili ya kwenda mahakamani.
Okay.
Kwa hiyo Jumatatu wataenda mahakamani, mahakama itampa wito akiwa huko kwa alipo aweze kuja kufika mahakamani. Asipokuja, kesi itasikilizwa upande mmoja na maamuzi yatafanyika.